Tangazo la mwisho sasa linahusu moja katika nguzo kuu za Uislamu. Uislamu una nguzo tano. Katika hizo nguzo tano, nguzo ya mwisho kabisa kule, hijjul baiti man istataa ilaihi sabila, ni kwenda kuhiji Maka kwa mtu mwenye uwezo wa safari ya kwenda na kurudi na nyumbani kuweka mambo safi. Hii ndio nataka nilizungumze, ambayo ni katika nguzo ambayo kwa mkoa wa Shinyanga imesema kwamba imedharaulika sana, haisikiki sana, haina shamra shamra, watu yani hawaichukulii maanani. Sasa man istataa ilaihi sabila, kesho Mwenyezi Mungu akitujalia, siku ya Jumamosi, sawa, uzinduzi wa safari ya hija kitaifa inafanyikia Mwanza. Uzinduzi wa safari ya hija kitaifa inafanyikia mkoa wa Mwanza, na mgeni rasmi ni Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali. Ndugu zangu, mwaka huu 2025 safari ya hija kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ni dola 6,000. Ni dola 6,000. Nafikiri haijapanda sababu mwaka jana ilikuwa inachezea hapo hapo. Ukisikia dola 6,000, ukipiga hesabu unaweza kusema ni milioni 10 na 12, 13, 14. Unaweza ukashika kichwa kusema la, hela nyingi sana. Lakini ibada hii ya hija, Mwenyezi Mungu anasema man istataa ilaihi sabila, kwa mwenye uwezo wa kwenda. Ibada ya hija sio kama wanavyodhani baadhi ya watu. Unasikia wanasema BAKWATA sio na nafasi mengi, sio tupe na sisi twende. Yaani wewe unataka uende hija kwa kupewa tu nafasi ya bure. Sawa? Hiyo sio sawa. Ni kama vile tunavyosemaga mwezi wa Ramadhani ukifika, hivi tende zile za Arabuni hazijaja. Mtu anashindwa kununua tende kwa ajili ya kufuturu apate thawabu ya sunna, anasubiria tende za bure. Sawa? Kwa hiyo anaweza kukaa kwa Ramadhani mosi mpaka 15 hajala tende. Na wakati Mtume anasema jua likizama ni sunna vitu hivi viwili. Akaanza kwanza kutaja nini? Tende. Ni sunna kubwa sana. Alafu kifuatacho ni nini? Maji. Hivi naambieni jamani, maji nayo ni ghali. Tende pakti shilingi labda 3,000. Tena unaweza ukanani kokwa moja tu ukafuturu na ukampa na mwenzako ukapata thawabu. Pale jua linapozama unapofuturu, ile ndio futari ile. Ukienda nyumbani unaenda kula. Kwa hiyo makini sana, jua linapozama tafuta vitu ambavyo unavihitaji Mtume vina maana, tende na maji. Sasa mtu ana uwezo wa kununua kuku, ana uwezo kununua mfuko wa ngano, anaweza kununua mchele akaweka kwa ajili ya Ramadhani, eti anashindwa kununua pakti moja ya tende, anasubiria kutoka Arabuni. Mtu Ramadhani nzima, kabla ya Ramadhani miezi 11 alikuwa anaweza kujihudumia mwenyewe. Ikifika Ramadhani anashindwa kujihudumia mwenyewe iftari, anaanza kupita kuomba omba iftari. Simtaona shanting sasa hivi zipo shanting za kuomba omba iftari zipo, mnaziona? Mnaziona shanting watu wanapita kuomba iftari, kuomba hela ya iftari, mnaziona? Mbona mnijibu mnaziona? Subiri Ramadhani sasa. Sasa unajiuliza hawa watu kabla ya Ramadhani walikuwa wanakula nini? Alafu Ramadhani imekuja sasa, ndio inaonekana ndio mwezi wa adhabu sasa, mtu anahitaji aufuturishwe. Utaona kuna shida hapo. Kumbe futari ni kile kifungua kinywa jua likishazama, tende au nini, maji. Baada hapo unaenda kula. Sasa chakula ni kile kile ambacho ushazoea. Kama umeshindwa kupata muhogo ambao ni wa futari, kula ule ule ugali wako. Koroga tu uji ili kwanza utengeneze mitambo huku ikae sawa, maana ugali nao ni dude lizege lile. Ukilishia mzee umeshinda na njaa na somo, alafu unashusha li ti, inaweza kaa shida kidogo. Tengeneza uji kwenye ule ule unapokoroga unga wa ugali ule, chukua kidogo uji kwanza, ulegeze kwanza mitambo huku ipokee matonge huku ya ugali. Kula, ndio Mungu akupangia, ulinde saumu yako. Sasa na hija unaweza kuona dola 6,000 ni nyingi, lakini kama una nia, jamani, kuna mtu anajenga nyumba siku moja. Sisi ambao tumeshajenga majumba yetu kwamba kesho Umeshatenga budget, kesho unajenga nyumba kuanzia msingi mpaka kupaua rangi na nini, nini kila kitu, maumeme nini kila kitu. Inawezekana hivyo? Si mtu kwanza anaanza kiwanja. Jana nilikuwa namsikia mtu mmoja katika hawa watu wa maskhara maskhara anasemaje, eti kuna watu wengi, yana sio kama amejenga nyumba yake ya kifahari. Anasema mimi sina ile tabia kwamba eti mtu unataka kujenga nyumba unaanza kiwanja alafu unaenda kukitembelea kama mgonjwa kila siku. Umeamkaje kiwanja? Unaenda na kajembe siku nyingine. Yaani kiwanja kinakaa miaka 10. Kila siku unaenda kiwanja, umeamkaje? Unajisikiaje hali yako? Ndio wale ambao unajidunduliza, umenunua kiwanja alafu kinakaa, unatafuta nguvu ya kujenga. Sasa ndio anafanisha kama vile kiwanja kinageuka kuwa mgonjwa. Kila siku unaenda kukiangalia, vipi hali yako, umeamkaje? Ah, najisikia kuna majani majani hapa, basi ngoja nituondoe. Sasa hija, kama una nia unaweza ukajipanga, ya Rabbi nakuomba ni kama nilivyojenga nyumba yangu kidogo kidogo, ndani ya miaka 10 nikahamia, na hija inshallah Mwenyezi Mungu natia nia mimi hata kama ni miaka 10 mpaka niende hija. Na wallahi ukitia nia hiyo, alafu kama unaweka sasa kidogo kidogo, kama vile unavyotupa kamfuko ka simenti, umenunua kabati kamoja, umenunua kanondo kamoja, umenunua si misumari kilo moja, umeweka kidogo kidogo, au safari mbili, tofari 100, mpaka ukanyanyua jengo lako, mpaka ukafikia miaka 10 ndio umehamia. Na hija unaweza ukafanya hivyo, ukatafuta taasisi unayoipenda. Na mimi napigia debe taasisi yangu ya BAKWATA sababu ndio taasisi ya kwanza tangu ilivyosajiliwa miaka 50 nayo iliyopita, ndio taasisi ya kwanza. Kwa kuna taasisi yote inaipeleka mahaji Maka zaidi ya BAKWATA. Kwa hiyo mpaka leo na haijawahi kufanya vibaya, kila mwaka inafanya nini? Inaboresha. Kwa hiyo akina Mzee Ngarama walienda na kupitia BAKWATA, asema kama walipataga shida yote. Kwa hiyo unaenda unachukua namba akaunti ya BAKWATA unapewa, unaanza kuwa unaingiza fedha yako kidogo kidogo, unatunza slipu zako kidogo kidogo, unatunza slipu zako. Unaweza ukafika mwaka ukajikuta umekamilisha ile hesabu. Na hata ukifa ushatia nia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuhesabu wewe ulishaenda hija, kwa sababu ulishaweka nini? Nia. Mwenyezi Mungu anaangalia nia. Usingekufa ungeenda. Sasa umekufa kabla haujaenda, basi Mwenyezi Mungu anakulipa thawabu za mtu aliyekwenda hija.